Pongezi na kupongezeni sana tawi hili la Nganani, mkoa huu wa Kusini, hasa jimbo hili la Makunduchi kwa ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi mliompa nyie kwa kura nyingi za kutosha. Hongereni sana kwa hilo. Najua mmefanya kazi kubwa, mmeacha mengi ili kulilinda taifa letu, na ni kweli taifa hili bila amani hatuna maendeleo. Amani ni kitu muhimu sana, na amani inapatikana katika chama chetu cha Mapinduzi, hakuna sehemu nyingine. Au wenzetu wanalishwarishwa huko kaanza kufanya maandamano ya kijingajinga, ni wapuuzi tu, na tuwapuuzeni. Kikubwa tulindeni maadili yetu, tukitunze chama chetu. Chama chetu cha Mapinduzi kinatafutwa hivi tuvurugane, lakini nasemaje, hawa watu wezi kweli, si kweli? Kwa hiyo tunatakiwa lazima tushikamane. Chama chetu bila hichi maendeleo, lazima tufanikishe mambo yetu ya wananchi yote, na tunahakikisha viongozi wetu, mama yetu Samia katutendea mengi, Dr. Hussein katutendea mengi. Mabarabara ya lami ilikuwa tunayo, ilikuwa nkija kwa miaka nyuma hakuna lami, lakini leo tumefikia hatua kubwa. Tunapaswa kuwatunza, kuwaombea dua kwa kila la kheri. Mungu awape afya njema, awape uongozi uliotukuka, na inshallah Mungu awafikishe salama katika uongozi, maana kuongoza jambo sio jambo dogo. Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Maana zamani tukisema mitano tena, sasa hivi hakuna mitano tena. Sasa hivi tushamaliza mitano yetu, uchaguzi umeisha, ni kuwapongeza tukafanya kazi kwa pamoja. Jingine tawi nimeliona na mwenyekiti kasema, kanionyesha kuna changamoto ya saruji. Kwa hiyo mimi nitachangia mifuko 10. Nafikiri mimi ahadi yangu hupenda katekeleza papo kwa papo, sipendi ahadi nitaleta. Maana hii nitaleta hii. Hapana. Na jambo lote ambalo tulikuwa tumekwama kwama kabla 26 basi tuambizane, lakini sina tatizo na viongozi mliokuwa nao, lakini tuambizane inshallah. Kwa hiyo mimi nafikiri nitatoa mchango wangu shilingi 200,000, nafikiri mfuko gani? 19, basi nitapata angalau na pesa kusogezea hapo. CCM oye! Sasa hivi tuko katika maadhimisho ya nusu karne ya Chama cha Mapinduzi, na tunaadhimisha chama leo kwa sababu nimekuja hapa katika tawi hili la Nganani. Ni jumla ya shamra shamra za kuzaliwa kwa chama chetu, na hasa kwa sababu chama ni matawi. Chama kikubwa kina matawi yenye uhakika. Kufika hapa nimefurahi sana kuliona tawi jipya limejengwa upya, na nimefurahika sana na wanachama. Ili kwa sababu hichi chama chetu ni kikubwa, lazima kiendane na uenendo wa majengo yake. Kilele cha chama chetu ni tarehe 4. Kwa hiyo tupo katika kuadhimisha kwa kupita tawi kwa tawi na kutoa misaada mbalimbali tuhakikishe chama kinaenda vizuri na majengo yake yanaenda na hadhi ya Chama cha Mapinduzi.
Nao wajumbe wakitoa shukrani zao za dhati kwa mneki huyo, walikuwa na haya ya kusema.
Kuhusu uchaguzi umekwenda salama na amani, hakutokea tatizo lolote, na tunaomba kwa uwezo wa Mungu yaendelee kama inavyokuwa na mbele zaidi.
Tunashukuru kwa uchaguzi wa mwaka 2025 tumefanya vizuri kwa usalama na upendo na kwa amani na utulivu mzuri.
Tumejifunza kwamba zile ahadi zile nazo zinachukua muda, unajua, lakini kwenye hili ndio tumejifunza. Kwa hiyo Mheshimiwa, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi, mimi kwa niaba ya shehia zote nani wadi zote mbili za jimbo hili, tuseme usituchoke kwenye hili.